Kama tulivyoambiwa, Nabii Musa aliwaunganisha watu wake kwa kutumia mwongozo kutoka katika Taurati, na Nabii Daudi yeye akatumia Zaburi, na Nabii Isa akatumia Injili, na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye akatumia Qur'ani tukufu kuwalingania watu wa umma wake. Hivyo taasisi ya Al-Hikma imetumia mkakati wa kisayansi kukuza utamaduni wa kusoma Qur'ani tukufu na kuandaa mashindano haya kila mwaka. Mashindano ya namna hii yatachagiza kwa watoto wetu kujifunza kuisoma Qur'ani tukufu na kuifahamu, na hivyo kufaidika na mafunzo yake, na ili kujenga jamii ya watu wenye kumjua Mwenyezi Mungu, wenye hofu ya Mwenyezi Mungu, na wale ambao wangetamani kuifanya dunia kuwa mahala salama pa kuishi. Ndugu zangu, mimi niliwahi kusoma mahali fulani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu yoyote asiyekuwa angalau na kipande kidogo cha Qur'ani kifuani mwake, mtu huyo ni sawa na jumba bovu. Sasa hata mimi wakati najifunza nikiwa nasikiliza darasa zenu, huwa sipendi kuwa jumba bovu, Kaibatul Harab, sipendi niwe hivyo. Ninatamani niwe angalau na kipande kidogo kifuani mwangu ili nifanye kuwa binadamu ambaye sio jumba bovu. Sasa